Ndugu zangu, wataalamu wa afya wametueleza kwamba ugonjwa huu umeanza katika maeneo ya nchi jirani, Msumbiji, Zambia, na kama tulivyosema sisi hapa Tanzania tunaambiwa mbali na Simiyu kuna Geita, Shinyanga na maeneo machache ya Mwanza na Kagera. Sasa sisi hatuna njia ya kuwazuia watu kwenda na kufanya shughuli zao za kawaida. Tunachoweza kufanya ni jinsi gani sisi tutajipanga kuhakikisha kwamba maambukizi hayasambai katika maeneo yetu. Ndugu viongozi, wataalamu wa afya wanatuambia kuwa dalili kubwa, na wote tunajua dalili ya kipindupindu ni kuharisha na kutapika na kusababisha kupungua kwa maji mwilini, hali ambayo inasababisha hata kifo kama kichawaiwa. Hatuna budi kuchukua tahadhari na kujipanga. Kwa hivyo, kutokana na uwepo huu wa mlipuko katika maeneo mbalimbali, ninapenda kutumia fursa hii tuweze kuhakikisha kwamba tunajipanga kukabiliana na mlipuko huu kwa kufanya yafuatayo. Kwanza ni kufanya tathmini ya utayari ya kukabiliana na ugonjwa wa kipindupindu katika mkoa wetu na kuainisha mapungufu ambayo yanahitaji kufanyiwa kazi na mapungufu ambayo yanaweza yameshaanza kufanyiwa kazi. Lakini pili ni kuandaa mpango mkakati wa mkoa, yani Regional Cholera Outbreak Contingency Plan, wa kukabiliana na mlipuko wa kipindupindu endapo utatokea katika mkoa wetu, jambo ambalo tunatamani lisitokee. Mpango uweze kuainisha maeneo ya kutenga uwezo kwa wakati huo na kujiandaa kukabiliana na ugonjwa huu na hatua za kuchukua endapo ugonjwa utaingia katika mkoa wetu. Lakini tatu, nashukuru kwamba tayari timu za dharura za wataalamu wa afya katika ngazi ya mkoa na halmashauri tayari zimekwishaundwa, yani rapid response team, ili kuweza kukabiliana na milipuko ya ugonjwa huu wa kipindupindu endapo utatokea. Lakini nne, mkoa tayari umeshasambaza vipimo vya haraka, yani cholera rapid test, ili kuweza kupima wagonjwa ambao watajitokeza wakiwa na dalili zile ambazo zinafanana na kipindupindu na kuweza kuanza kuwapatia matibabu na kufuatilia maeneo walikotoka ili kuzuia maambukizi kwa haraka. Lakini mkoa pia nimeambiwa umeshazielekeza halmashauri kupitia vituo vya kutolea huduma za afya na watoa huduma katika ngazi za jamii kuimarisha ufuatiliaji wa wagonjwa wote wenye dalili za kutapika na kuharisha na kutoa taarifa haraka kwenye mamlaka husika. Lakini sita, mkoa unatakiwa utenge sasa, na nadhani umeshatenga na kupokea vifaa vya kukabiliana na ugonjwa wa kipindupindu kutoka Wizara ya Afya. Nadhani mmeshapokea, Mnakaribia kupokea, mmeshaagiza.
Tunakaribia kupokea. Tumeshaagiza.
Wameshaagiza vifaa vya kukabiliana na ugonjwa wa kipindupindu kutoka wizara, ikiwemo vidonge vya kutibu maji vya kutibu maji ngazi ya kata, yani aqua, ngazi ya kaya aqua tabs, ambapo zitapokelewa na zitasambazwa katika halmashauri zote. Kwa hivyo hii nani mganga mkuu fuatilia ili ziweze kupatikana kwa haraka. Lakini saba ni uelimishaji wa umma uendelee kufanyika kupitia vyombo vya habari, kupitia redio zetu, lakini na hata hizi TV online na nani maeneo mbalimbali, hata katika makanisa, misikiti, ili habari hii iweze ikasambaa na watu wakaanza kuwa na hali ya tahadhari. Ndugu viongozi, kutokana na hali ilivyo kwa sasa, napenda basi kuhakikisha kwamba sote tunazingatia mambo yafuatayo. Kwanza, uongozi wa halmashauri wafahamishe vituo vyote vya kutolea huduma za afya kuchukua tahadhari ya kutoa elimu ya afya kwa wagonjwa na ndugu wa wagonjwa, hasa wanapokuja katika hospitali au vituo vya afya, kujikinga na ugonjwa huu, na iwapo itajitokeza wagonjwa waharakishwe waweze kufikishwa katika vituo vya kutolea huduma ya afya ili waweze kupatiwa matibabu kwa haraka. Lakini pili, halmashauri zote ziandae vituo maalum tengefu, yani cholera treatment center, ambao wataweza kutoa huduma Ikiwapo ugonjwa huu utaweza kujitokeza, ili hao wagonjwa wasichanganyike na wengine na kuzuia maambukizi kwa wagonjwa wengine. Vituo hivyo ziwezeshwe kwa dawa, vifaa tiba na wataalamu na wa masuala ya mazingira na mazingira na afya. Nashukuru wenzetu wa Igunga wameshatenga, na shauri na halmashauri zetu zote ziweze kutenga maeneo ya outbreak kama itatokea. Tatu, halmashauri ziandae mpango kazi wa kupambana na kudhibiti ugonjwa wa kipindupindu kwa kushirikisha sekta muhimu ya afya, maji. Nashukuru wote mmewalika wadau wote hawa, elimu na masuala pia ya mazingira, ili itanguliwe, ili iweze kuhakikisha kwamba wote katika ngazi ya afya msingi na ngazi ya wilaya na halmashauri zote wanakuwa na kauli moja na wakuwe na ufahamu mmoja. Na nadhani kama kuna maeneo basi hawajafanya hivi, vikao hivi vishuke sasa katika ngazi ya halmashauri. Mheshimiwa ma-DC, mkifika na nyinyi katika wilaya zenu mkafanya vikao kama hivi, ili taarifa na yenyewe iende ikashuke na mfuatilie mpaka katika ngazi za kata na katika ngazi zetu za vijiji na vitongoji. Vikao vya PHC viwafikishie viongozi wa serikali taarifa, viongozi wa dini, watu mashuhuri, waganga wa kienyeji, ili wasaidie kuhamasisha wananchi kujikinga na ugonjwa huu, ikiwemo matumizi ya water guards za kuweza kutibu maji. Maji maeneo mengine ambayo hawachemshi maji, basi angalau watumie zile vifaa vya kuweza kuchuja kuua vimelea. Lakini pia elimu ya afya itolewe kwa wananchi namna ya kujikinga na maambukizi ya ugonjwa huu kupitia njia mbalimbali ikiwemo radio, mitandao ya kijamii, magari ya matangazo na nyumba za ibada. Waganga wakuu wa halmashauri waandikie barua waganga wa kienyeji na wauzaji wa madawa mbalimbali kutokutibu wagonjwa wa kuharisha na kutapika. Mtu anaweza kaona mtoto anaharisha basi akaanza kumkimbiza kwa mganga wa kienyeji. Wahakikishe watoto, watu wazima na wote wanaopata dalili hizi mapema sana wapelekwe kwenye vituo vinavyotoa huduma ya afya. Lakini swala lingine, wananchi wakumbushwe umuhimu wa kuzingatia kanuni za afya ikiwemo kunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni kabla ya kula chakula na mara wanapotoka vyooni.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikasema ya kwangu ilikuwa kusema shukrani, nimetoa kwako shukrani zangu, lakini na mimi nisisitize vile vile kwa wenzetu ambao wamejitolea, MDH, Afya Yangu, World Vision pamoja na ECFA. Tunawashukuruni sana kwa jinsi ambavyo mmetusupport katika kipindi ambacho sisi ndio tunafanya proactive kabla mkoa wetu haujapata. Na kwa kweli kwenye hili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, umelenga sehemu sahihi. Itakuwa ni aibu ugonjwa umeingia, sasa sisi ndio tunaenda kufanya. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, you are a think tank, jambo hili umelifanya muda sahihi, hatutakuangusha, tuhakikisha kwamba tunatekeleza na mkoa wetu will be free of cholera. Kwenye hili tutasimama vizuri na wewe. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sasa nikuombe jambo moja. Wewe hujatoa hotuba, wewe umetoa maelekezo. Hotuba yako yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho ni hotuba. Tukuombe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hotuba hii iende kwenye ofisi za ma-DC, iende kwa wakurugenzi, iende kwenye taasisi zote zilizoko hapa, kwamba haya ni maelekezo yatekelezwe kwa jinsi ambavyo umeanza nayo kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ili sisi wasaidizi wako tunapokuwa tunaenda kuzungumza nao, kila mtu awe na hotuba yako hii nzuri ambayo very elaborative na imetoa maelekezo. Mimi sioni hapa tunajadili nini, lakini tujadili kwa maana ya kuongeza maoni yetu sisi ni nini. Hapa ni mwongozo, hapa ni ameshatoa maelekezo. Nadhani haya ndio ambayo nilikuwa nataka nisisitize. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikushukuru tena, asante.